Kazi yako, yani vionekane vitu vipya tu, hata fedha mpya, mapato mapya, kipato kipya, kupendwa kwa upya, kibali kipya, afya mpya kabisa, changamko mpya, furaha mpya, amani mpya, utayari mpya, wepesi mpya. Hicho ndio kicho cha Bwana ambacho nataka kikae ndani yako. Sawa jamani, eh? Kicho cha Bwana, kicho cha Bwana, kicho cha Bwana, fear of God. Sawa eh? Unapenda? Lakini nakusikia kama leo hujachangamka, sijui kuna nini. Bado mnakutanaga na majinamizi jamani? Mbona hamjachangamka sasa? Mpokee, mpokee, mpokee. Sasa basi, naomba wewe mwenyewe sasa, kwa kuwa unajipenda na Mungu unampenda, uamini kwanza, alafu kisha amini useme, Mungu, nimekubali kukalia kiti cha agano jipya. Hicho kicho chako ambacho umesema utanitendea yaliyo mema peke yake, nakipokea. Vitu vitaanza kufyatuliwa leo leo. Ngoja nikuonyeshe kitu ambacho Mungu jana alinionyesha. Jana Mungu alinionyesha nikiwa nimepumzika pale sebuleni mchana tu. Kuna jamaa mmoja nilikuwa naye kwenye huduma moja hapa mjini kubwa kabisa ya kutubu. Alikuja hapa madhabahuni akasema, mimi nataka muendelee kutubu. Nikamwambia tumeshatoka huko, siku hizi tunashukuru. Mwingine askofu mkubwa kabisa sitamtaja, akasema mimi nataka mpasuke pasuke kama mimi nilivyopasuka pasuka. Nikasema sisi hatupasuki. Okay, walipotoka hao wawili, Mungu akanipeleka kwenye shamba la viazi, viazi vitamu jipya zuri, viazi yani kiazi kimoja kama boksi hili hapa. Halafu akanionyesha ukilima shamba hilo miezi mitatu tu na benzi mitatu tu. Akaniambia hebu twende nikuonyeshe ile shamba lako la zamani. Nikiliangalia hivi napaona kabisa, lakini silioni shamba la zamani. Na mahali tulikuwa tunalima hapa chini ya wazo kidogo, kwa nalima mpunga na viazi, naliangalia hivi silioni kabisa. Akasema hivyo ndivyo ninavyotaka kila mmoja aachane na shamba la zamani, apokee lile shamba jipya bado miezi hii, miezi mingapi? Mitatu tu, umepaki hama hapo nje. Sasa basi, nataka kubali kukalia, yani viazi vitamu jamani, maana Mungu aliamua kuonyesha mazao ambayo yanaonekana kama yanazarauliwa mjini. Na hapa Kigamboni sasa hivi ukipata shamba, maana nasikia hata magari siku hizi ndio soko la magari liko huko. Yaani ukipata eka moja tu hapa Kigamboni hapa sasa hivi, eka moja tu la viazi sio mchezo hapo Kigamboni. Kwa hiyo jamani, Mungu ametuahidi utajiri kwa miezi mingapi? Serious kabisa, hiyo ni ahadi ya Mungu. Kwa hiyo nataka kila mmoja akubali apokee kiti cha agano jipya. Aseme Mungu, hicho chako hicho, hicho chako hicho, nakiomba kwenye familia yako, kwenye agano lako, kazini kwako, kwenye sekta zote. Sasa vipeleke wakati nyumbani kwako umeshafanyaje? Umeshapokea. Washa Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, na istahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako ni makuu mno, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza Mungu mzuri, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante kwa kuwa umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Asubuhi ya leo tunakubali kukalia kiti chako cha agano jipya ambalo umetupa Baba. Asubuhi ya leo tunakubariki, tunakuhimidi. Hatutaki tena agano la kale, hatutaki tena kiti cha urithi ambacho kilikuwa kinaturithisha magonjwa, hatukitaki tena. Baba, nakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia.
Ili usiweze kuyapata haya mapya, hebu uachane nazo kwanza, halafu Mungu akupatie hivi vitu vipya alivyokuja navyo, halafu mara moja nitakuruhusu utoe sadaka. Wewe unayetaka kwenda ni kuruhusu, sisi tunaendelea. Washa kwanza. Baba, kwa damu yako asubuhi ya leo tunaachana na kila aina ya takataka ambazo tulikuwa tunaunganishwa nazo kwenye kiti cha urithi, mambo yote ya zamani, sura mbaya, mnuko wa kila aina, kuchoka, kuisha njiani, dhambi, uasi, uovu, magonjwa ya kila aina, kuharisha ukimwi ambako walikuwa wanatuunganisha nako, tunafuta sasa hivi kwa damu ya Mungu mwenyewe. Takataka zote, dhambi za kila aina, uchafu wa kila aina uliokuwa unatuunganisha nao, kila itwapo leo tunajitenga sasa hivi kwa damu ya Mungu mwenyewe. Takataka zote, uovu wote, uchafu wote ambao tulikuwa tunaunganishwa nao, kila itwapo leo, kuishiwa, kufilisika ambavyo tulikuwa tunaunganishwa navyo, kila itwapo leo tunafuta sasa hivi. Maiti zote, takataka zote, makaburi yote tuliokuwa tunaunganishwa nayo tunajitenga nayo asubuhi ya leo. Uchafu wote kuishia njiani, takataka, kukataliwa, ukame na jangwa tulivyokuwa tunaunganishwa navyo, vyote tunaviacha kwa damu ya Mungu mwenyewe. Hakuna istahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Mambo yote mabaya tuliokuwa tunaunganishwa nayo tunajitenga nayo asubuhi ya leo. Baba, asante kwa kuwa kila kitu kibaya kinachotajwa, tunachokijua na kisichokijua, tulichokuwa tunaunganishwa nacho, Baba, tunajitenga nacho kwa damu ya Mungu mwenyewe. Baba, utukufu ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Ni Mungu wa ajabu, unayestahili kuabudiwa. Asante kwa kuwa ni Mungu wa kutisha, Mungu unayestahili kuabudiwa. Wewe ambaye umeamua Baba, oh, kutukomboa, umeamua kutukomboa. Baba, nakutukuza. Fotokopi zote ambazo tulikuwa tunaunganishwa nazo tunazitoa katika maisha yetu kwa damu ya Mungu mwenyewe. Baba, asante kwa kuwa usemi mbaya tuliokuwa tunaunganishwa nao wote unaondolewa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Hali mbaya ya umaskini na ufukara tuliokuwa tunaunganishwa nayo kila itwapo leo tunaifuta kwa damu ya Mungu mwenyewe. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Mungu mwaminifu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante Mungu mzuri mwaminifu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakutukuza, ninakushangilia, maana ni wewe uliyetenda haya, uliyekuhamisha kituo kwa damu yako Yesu. Sasa unapokuja kutoa sadaka yako, mwambie Mungu, mimi mambo yote mabaya mabaya ya zamani kuanzia leo sitaki kuyaona tena nyumbani kwangu au katika maisha yangu au kazini kwangu. Nataka tu nione hayo ulioniletea wewe mapya mazuri.